Wapo wengine wanamchukulia kawaida na kuna wengine wanamchukulia kama ni mtu mshirikina au amerithishwa ushirikina, lakini kiukweli kile kibuyu sio kitu cha kufanya, yani cha kusema ni mwanga au ni mshirikina. Kile ni kama kinga au ni utatuzi wa matatizo yake.
Bibi, bibi, kuna wageni wamekuja, wana maongezi na wewe bibi yangu.
Naam, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena tupo katika kipindi ambacho kama wewe ni mfuatiliaji basi nadhani ulishuhudia kuhusiana na swala la mtoto Nyagala ambaye alikuwa na kibuyu ambacho kiliweza kuzungumza, na kwa madai yake ni kwamba sauti iliyokuwa mule ni sauti ya bibi yake. Wakati tukiendelea kusubiria yeye aweze kupewa ruhusa na bibi yake ili kuweza kufanya mazungumzo na sisi, basi tumeona tuweze kukaa na mmoja ambaye tumesikia kwamba amekuwa akimlea Nyagala kama mdogo wake. Kwa hiyo tumeweza kukutana naye ili tuweze kupata mazungumzo naye aweze kutueleza labda maisha halisi ya Nyagala yapoje, yeye kama mtu wa karibu sana wa Nyagala, pamoja yeye na wazazi wake wakiwa karibu sana ama majirani wa Nyagala. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na swala ama kuhusiana na maisha ya Nyagala. Bana, mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Naam, tumesikia kwamba wewe ni mtu wa karibu ama umekuwa kama kaka yake Nyagala kwa muda mrefu sana. Je, kwamba swala hilo lina ukweli ndani yake au ni tetesi tu za majirani?
Kuhusu swala la kuwa na ukaribu na Nyagala, hilo swala ni kweli kabisa bwana mjomba. Nyagala sisi tumejuana naye kitambo sana, nimeishi naye kama mdogo wangu, ni muda mrefu kinyama.
Naam, sasa katika maisha yenu labda wewe na Nyagala kwa upande wako, kwanza ningefahamu labda jina lako ni nani kwanza?
Bwana mimi kwa majina, jina langu ninalojulikana bwana hapa mimi ni Masumbuko.
Sasa Masumbuko, labda tungependa kufahamu maisha ya Nyagala kwa upande wake, maisha yake halisi yapoje kwa sasa?
Maisha ya Nyagala kwa kipindi hichi kusema ukweli nisiwe muongo, maisha ya Nyagala ni magumu kwa kweli. Sio tu katika mavazi, hata katika kula pia anapitia msoto. Muda mwingine anaweza akapata chakula, muda mwingine ndio hivyo tia maji tia maji. Sisi kama familia yetu, mimi na wazazi wangu, tuseme kama familia yetu na majirani wengine, tunajitolea sometimes tunampatia msosi ili mradi tumbo likae sawa hivyo yani.
Sasa kwa upande wake aliongea kwamba kibuyu kimekuwa kikimpa msaada mbalimbali na kimekuwa kikimsaidia vyema. Je, kibuyu pia kimekuwa kikisaidia watu wengine ama kimekuwa kikitoa msaada kwake haswa?
Kuhusu kibuyu, kibuyu ni kweli, kibuyu kinamsaidia katika mambo yake mengine binafsi. Pia hata juu kwetu sisi pia tukipitiaga changamoto mbalimbali, kibuyu pia huwa inatusaidia.
Naam, nashukuru sana kwa kutupa maneno hayo. Labda yeye Nyagala alitueleza kwamba hajapata nafasi ya kwenda shule. Labda wewe kwa upande wako ipoje kwako? Wewe ulishapata nafasi ya kwenda shule?
Kiukweli ni kweli kabisa Nyagala kupata nafasi ya kwenda shule. Pia mimi kama mimi nilipata nafasi ya kwenda shule, lakini kama unavyojua changamoto na sasa hivi maisha yalivyo, nilishia kati.
Labda sasa tuongelee maisha ambapo kabla bibi yake hajafariki, maana alitueleza kwamba alipewa kibuyu baada ya bibi yake kufariki. Sasa kabla bibi yake kufariki, maisha waliokuwa wanaishi wao, je, ni mazuri ama kuna changamoto pia ambazo walikuwa wanazipitia?
Siwezi nikasema maisha yalikuwa ni mazuri kabisa, lakini maisha yao yalikuwa ni ya kawaida. Na sio kwamba ni mabaya, maisha yao yalikuwa ni ya kawaida. Pia changamoto katika maisha ni zipo na zilikuwepo pia changamoto mbalimbali kipindi hicho.
Na bibi yake alivyofariki, labda je, msiba wake aliupambania mwenyewe au nani aliyemsaidia haswa katika kufanikisha swala zima la kumwaga bibi yake ama kumzika au kufanya mazishi ya bibi yake?
Kiukweli katika msiba asingeweza yeye kufanya mwenyewe msiba ule. Msiba ulifanyika na wanakijiji na wanajamii, na pia sisi tulikuwa tuna mchango mkubwa kweli katika msiba wa bibi yake, na mwishowe tulimzika na tumempumzisha kwa sasa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 18.
Naam, kwa hiyo mmepishana mwaka mmoja na Nyagala, na alivyokuja na urafiki wenu umeanza muda gani kwanza?
Urafiki wetu kiukweli ulikuwa ni umeanza muda mrefu, kwa sababu Nyagala mimi nimemjua alivyoletwa na mama yake kwa bibi yake, alivyokabidhiwa kwa bibi yake, alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo tumecheza wote, lakini mimi ni mkubwa kwake, nimemzidi miaka, nimemzidi mwaka mmoja.
Naam, ni swala zuri sana. Kwa hiyo tumeelezwa kwamba wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana na umekuwa ukimsaidia mambo mbalimbali, hasa ukiangalia shida ambazo anapitia za hapa na pale, kwa kuwa amekuwa akiishi mwenyewe kwa muda mrefu sana. Hasa ukiangalia bibi yake alifariki wakati yeye akiwa na miaka 15 na sasa amekuwa na miaka 17. Vile vile ukiachana na hilo, amekosa malezi ya mama kwa sababu mama yake mwenyewe alimleta kwa bibi yake wakati akiwa bado mdogo sana, na kuna changamoto nyingi amekuwa akizipitia. Vipi kuhusiana na swala la majirani na wanamchukuliaje swala la kwamba anamiliki kibuyu ambacho kinaongea? Swala hilo, maana tumesikia tetesi nyingi kwa majirani. Sasa je, majirani wewe kwa mtazamo wako unadhani wanamchukuliaje Nyagala? Wanamchukulia vibaya au kuna swala lolote linaendelea ambalo linaweza likawa linachukiza ama kufanya mbinu ambazo zinamkera Nyagala? Vipi kwa upande wa majirani, swala hilo la kibuyu kuongea wanalichukuliaje?
Kwa majirani, hizi changamoto ya kuchukuliwa vibaya, kuchukuliwa negative ipo, kwa sababu kuna wengine wanamchukulia kama ni mshirikina pia, lakini wengine wanamchukulia kama ni dawa au ni kinga ile ambayo inamsaidia katika kutatua matatizo yake mengine. Kwa hiyo wapo wengine wanamchukulia kawaida na kuna wengine wanamchukulia kama ni mtu mshirikina au amerithishwa ushirikina, lakini kiukweli kile kibuyu sio kitu cha kufanya, yani cha kusema ni mwanga au ni mshirikina. Kile ni kama kinga au ni utatuzi wa matatizo yake hivyo.
Maisha ya Nyagala pamoja na majirani ama maisha yake na watu wanaomzunguka yapoje?
Maisha ya Nyagala na majirani zake sio mabaya. Watu wanampa heshima, wanamjali, wanamsaidia. Kiukweli tunaishi naye vizuri tu na hamna shida yoyote. Japokuwa wapo ambao wanamchukulia kama si mtu mwema, si mtu salama.
Na maana tumesikia kwa baadhi ya majirani wamekuwa wakiongea kwamba kutokana na kumiliki kibuyu hicho ambacho alirithishwa na bibi yake, baadhi ya majirani wamekuwa wakimuogopa ya kwamba wanahisi labda anaweza akatumia kitu hicho katika kuwadhuru, lakini yeye upande wake Nyagala alitueleza kwamba kile kimekuwa kama kikimshauri ama kikimuondolea mikosi mbalimbali katika maisha na kikimsaidia katika changamoto mbalimbali. Lakini mambo hayo na tetesi hizo za kusikika kwamba anamiliki kibuyu ambacho kinazungumza kimekuwa kikimletea majirani kufanya uweze kumuogopa sana katika maisha yake. Wewe kwa upande wako Nyagala anakupa uoga ukiwa naye au unakuwa na hali gani ukiwa na rafiki yako Nyagala?
Kwa kweli mwanzo kipindi hicho ndo ananiambia kwamba amekabidhiwa kitu hicho na bibi yake. Kiukweli nisiwe mwongo, nilikuwa nina hofu, nilikuwa namuogopa, nikawa namuona kama mtu fulani hivi wa ajabu. Lakini kwa sasa namuona ni mtu wa kawaida na nishamuelewa. Kwa hiyo hamna chochote cha kunitisha juu yake kuhusu hicho kibuyu kinachoongea hicho.
Naam, ni swala ambalo ni zito kidogo kwa swala ambalo Nyagala kumiliki kibuyu ambacho kinaongea. Wakati tunaendelea kusubiri ruhusa kutoka kwa bibi ambaye inasemekana ndo sauti inayotoka katika kibuyu, Nyagala basi akizungumza naye tutaweza kupata nafasi zaidi ya kufanya mazungumzo na kibuyu hicho ili tuweze kuendelea kujua mengi kuhusiana na maajabu haya. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Asante sana.